Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Esma Platnumz. Jamani, kuna memes moja ambayo aliweza kuiandika mwanadada Hamisa kwenye peji yake ya Snapchat. Lakini watu wamekuja kusema kwamba ili dongo liko nenda kwa mwanadada Esma Platnumz. Ni kwa nini? Dongo lenyewe linasema kwamba hiyo ni dongo la Hamisa Mobetto, ameandika kusema kwamba sawa, tumekuja kufuturu kwako, ila unatusnap sana, unatusnap sana mpaka tunashindwa hata kula yani. Maanake kila muda unakuwa unachukua video, unachukua video, kila muda unachukua video, kwa maanake mpaka sisi ambao tumekuja kufuturu kwako tunakuwa tunashindwa. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na iliweza kupostiwa na mwanadada Esma ikionyesha wakiwa wanapata futari, wanafuturu. Unaona hapa kuna Uchebe, kuna mtoto wake ile wa kike Tahia, kuna Taraji, kuna Mama Dangote na pia huyu kuna huyu mkaka ambaye huwa anafanya kazi pale kwa Esma dukani. Kwa watu wakasema kwamba inaonekana hili dongo lilikuwa linaenda moja kwa moja kwa mwanadada Esma Platnumz. Dongo ambalo anaweza kuliandika mwanadada Hamisa kwamba ndio tunakuja kufuturu kwako, lakini sasa unakuwa unatusnap sana, yani kila saa unatuchukua video, unachukua mpaka tunashindwa kula kwa amani. Sasa ya nini tufanyie hivyo? Kwa nini tufanyie hivyo? Maana yake unakuwa unakosea kweli kweli, unakosea sana kuwa unachukua video, kila mtu lazima umchukue, kila mtu lazima umchukue. Kama umeamua kuja kufutulisha watu tule vizuri, haina haja ya kuwa unatuchukua mavideo ya nini? Kwa maana yake wataalamu ambao wametafasiri hivyo, lakini ni tafasiri isiyokuwa rasmi. Kwa sababu tukasema hivyo, mwisho wa siku tukatengeneza uadui mkubwa zaidi kwa Hamisa pamoja na Esma, wakati huenda hawana bifu lishaga isha pungua pungua, lakini ndo hivyo tukaja kujikuta tunatengeneza uadui mkubwa tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo kama ni kweli namlenga Esma, nadhani ujumbe utakuwa umemfika, lakini kama pia halimlengi Esma, basi mambo yatakuwa ni burudani tu kwa mtu ambaye utakuwa ujumbe huu unamlenga yeye, basi itakuwa pia naye atakuwa ameelewa. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Esma wakiwa wanapata msosi, wakiwa wanapata futari kidogo, hii familia.
Ha! Wewe chapati yote ya nini? Punguza hapo, kata kidogo.
Nikapo chapati.
Uchebe mpenda tambi na nani kaja sasa.
Weka sukari huo. Biwa. Ushaki Bagamoyo, Morogoro sio
Biwa amemuona shughuli yake na mjukuu wake. Bibi wapenda kula jamani.
Hebu tuangalie video. Huyu akaja akasema kwamba lo, kinyaa naona mimi. Lo, bora watoto wangu wembamba, lakini wanafanya hivi. Huyu mtoto akienda kujisaidia sipati picha. Lo, hata kama mna hela hapana jamani. Du, hii ni too much jamani. Sasa nini jamani? Sasa kwani mama yako wasema mbwa wewe mamangu. Aise, naona hapo anaanza kutukanana. Wasema tulie, siku hizi hana kiki tena. Sema Uchebe ana kitu cha kufanya huyu kwa Esma. Naona kila mwezi Ramadhani lazima akafuturu kwa Esma. Inaonekana kuna kitu ya unakuta anaenda kufuturu kwa sababu pale labda hana mtu wa kumpikia futari. Alafu futari tena za kwenda kununua si mahotelini si wapi, na kwa sio shikaji, kwa lazima kidogo anaamua kwenda sehemu ambapo wanaenda wanafuturu. Unajua kwa mwezi Ramadhani mtu ana shida kuja kufuturu kwako, hana kitu cha kufuturu, alafu kamnyima, maana yake funga yako wewe inakuwa ina maana, unajishindisha tu njaa bure. Ni bora karuhusu watu kama unaona sasa una nafasi, kwa sababu mtu akija kufuturu kwako unapata thawabu kwamba amefunga, anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini hana sehemu ya kula, amekuja kula kwako, basi wewe unapata baraka, unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia wale watu ambao hawana sehemu ya kufuturu, waje wafuturu kwenu, wale waenjoy maisha. Maisha ni haya, maisha yenyewe ni mafupi kweli kweli. Maisha yenyewe ni mafupi. Kwa hiyo mtu ukimsaidia akafuturu kwako, Mwenyezi Mungu atakuwa anakusaidia, atakubariki pia mara mbili. Wasema sijapenda wala sasa kurekodi watu ndo nini? Sinia la miaka ya babu yangu, halafu unakuwa unarekodi rekodi watu wanakula. Jamani, sio vizuri kabisa. Hata kama ujumbe wa Hamisa umlengi yeye, ila sio vizuri. Kikawaida mtu akiwa anakula mwache ale, sio unaanza kumchukua video, atajisikia vibaya bana. Wasema Uchebe akose tena. Wasema huyu Uchebe ana njaa sana, kila sehemu yupo. Mwamba inaonekana hana sehemu ya kufuturu. Wasema kwamba mtajuaje kama nimefutulisha?
Uislamu ni mgumu sana, unatenda wema alafu hapo hapo unatenda dhambi. Yaani unatenda wema, unafutulisha watu, lakini hapo hapo unatenda dhambi. Unasema Uislamu sio mgumu, vipi unasema mgumu? Wewe unafutulisha watu kwa ajili ya upate sawabu, unaturekodi watu wote hawajui ndio umefanya nini. Fanya kitu kwa nia nzuri tu kwa ajili ya Mungu. Kwani kwa nini uonyeshe watu usiseme dini yetu ni ngumu? Dini yetu sio ngumu, ni nyepesi sana. Basi binadamu ndio wanaifanya ngumu, basi dini yetu ni nyepesi sana na ni nzuri sana. Namshukuru Mungu kunifanya mimi kuwa Muislamu. Dini yetu ni nzuri sana tena sana. Okay. Sasa mtoto ana sura ya kienyeji huyu. Sasa mbona ya muda hii? Wanasema kwamba anaanza akitolewa uvivu anaanza kuimbia gospel. Wanasema kwamba akatupa jiwe gizani jamani, dada yetu Hamisa Mobetto. Wanasema muda wa kufuturu hayo makelele yote ya nini? Wanasema hujui hata kupika futari. Futari gani hiyo maharage mibaya? Ya, umeyataka wenyewe kuposti. Futari yenyewe unaambiwa mbaya, maharage si yamechachamaa kama sini aje ni aje. Wanasema hivi wana mpango gani na taraji mtoto? Mtoto anazidi kunenepeana, mtoto anazidi kuwa mkubwa mwili, halafu huyu mtoto mwenyewe ukiangalia miaka yake hata ifike hata 13. Wanasema kwamba anko anaonekana yupo vizuri kwenye misosi na shavu dodo lake hilo limenenepa kweli kweli. Wanasema kwamba hayo masinia sasa jamani alivyo ka. Wasema hii kamera nimeipenda. Make msema kweli mpenzi wa Mungu, nye hizo ndo sura zao au swaumu tu zinawasumbua. Hata mimi sijapenda kwa kweli. Yaani kwa nini watangaze watu wakija kufuturu kwako? Wasema huyo mtoto ndo maana ni mnene kama bumunda la makumbusho. Kula gani huko jamani kama hajawahi kuona chapati? Wasema huko sio kufuturu, huko ni kula kujigaragaza. Naona misosi mingi kweli kweli. Wasema mbona tumeshikaki kama tule tu wa mia mia. Wasema ila Waislamu hii funga yenu kuna namna mnalipiza kwenye futari. Siku nzima mnakuwa mmevimbewa, mnakula kwelikweli sana. Ise, mnakula kwelikweli washikaji. Wasema jamani, acheni kugombanisha Hamisa, acheni kumnunulia ugomvi na watu. Mdada watu waliposti hiyo meme tangu jana kabla hata ya magharibi, tena kabla hata hiyo video haijapostiwa. Saizi imeamua kuizungumzia, yaonekane eti Hamisa kaongea kumlenga mwanadada Esma Platnumz. Hapo ni kutafuta ugomvi wa wazi jamani, sio vizuri. Wasema mtoto linakula hili. Na mtoto anakula sana kwa kweli mno. Sasa kwamba jamani, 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 haya mambo ndo ninayotaka mimi. Misosi kama hii ndo naitaka mimi. Mimi mwenyewe natamani ningepata msosi wa hivi, nikara kujigaragaza, nikara kufa na kupona, nikafia kwenye chakula. Bwana, hao ni watoa maoni, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kila siku, kila wakati tunakupatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja Akibless Network. Kelly ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo ja Akibless kwa info zaidi. Chao.